Mwezi mmoja uliopita, Rais William Ruto alielekeza shughuli ya kuhamishwa kwa waliofanya makao katika chemichemi na karibu ya mito. Bomoa bomoa ilianzishwa na bado inaendelea. Walioathirika zaidi ni wale waliokuwa wakiishi mita 30 kutoka kwa mito. Walioathirika wanahangaika na changamoto tofauti. Mzigo wa kuanza maisha upya, kutafuta watakapoanza maisha hayo, na zaidi hatari za kiafya zinazowakumba. Kupata taswira kamili, nilizuru eneo la mabanda la Kiamutisya liliyopo eneo bunge la Mathare, kaunti ya Nairobi. Eneo hili limegeuka mahame.
Ega mutikara kauma na maina.
Ila nilikutana na Wanjiku Maina,
Ona twahũrwo atĩa kana atĩa, ona twathĩnia atĩa kana atĩa.
ajuza mwenye umri wa miaka 81. Wanjiku anauguza ugonjwa wa mifupa maarufu kama arthritis.
Napitia shida tu, kwa maana hata zamani nilikuwa na shida ya baridi. Shida hiyo nashika kutoka 70 mimi nakaa kwa mto.
Mabati na mbao hizi zimeunganishwa na kuwa kijumba hiki kisicho salama. Kwake hapa anapaita nyumbani kuanzia mwezi mmoja uliopita na anaishi na wajukuu wake.
Ta cucu na nĩ twaku.
Ĩĩ nĩ maitũ.
Ĩĩ. Tũtũ tũnjĩtaga maitũ wake, tũtũ tũnjĩtaga maitũ. Na ũcoke ũmenye nĩ njĩtĩtwo maitũ wa kerĩ.
Hatua za kuhesabu. Kijumba hiki kingine wanayo wa kike na wa kiume hujituliza usiku unapobisha hodi. Kwake Wanjiku anahisi bomoa bomoa hii imewapokonya urathi walioachiwa na babu zao.
Iko na watoto wangu wale tulizaa na bwana yangu akaniwashia, na watoto wa watoto wao na watoto wa watoto wao mara ngapi? Mimi naitwa Maito mara mbili. Kitambulisho yangu ulisoma ukaona ni ya Nairobi, Mathare namba 1. Utanitoa hapa umpeleke Nyeri, wa Nyeri anikubali mimi ni wa Nyeri.
Na tukiondoka hapo, ni kijumba hiki kingine cha magunia. Familia ya watu watano inaishi hapa.
Tunakaa tu hivi. Sasa hapa tunangoja magonjwa, unaishi na dogi. Dogi wanalala hapa, bata wanalala huko nje.
Kulingana na Masi Wangari, wanalazimika kulala kwa awamu. Na cha kutamausha zaidi ni baridi inayosababisha awe mgeni hospitali mara kwa mara.
Si unasikia vile naongea? Mi sasa nimetumia dawa za ngiri moja tangu jana na nimeambiwa niende nidungwe sindano. Jana nilidungwa ya mshipa ya baridi.
Wengine wakihangaikia wanakolala. Kwa familia ya Mzee Karigo, kero ni ya mahali pa kuoga na kujisaidia wanapohitajika kwenda haja, ikiwa changamoto kuu.
Tunaweka hii kitu, tunazuia mtu akipita hapa, trakta ilipita asituone tukioga. Sisi tukishamaliza kuoga choo yetu tunateremka hapa chini, kuna mahali pengine tunaenda.
Na kuhusiana na kitita cha shilingi 10,000 walichoahidiwa zaidi ya familia 40,000 na Rais William Ruto.
Walikuja wakaandikana, nikasimama kwa mlango hapa nikaandikwa hii laini yote ya hizi nyumba, lakini pesa zilikuwa zinapewa wale wakuwa wameathirika.
Sijainifikia. Hata wenye walituandika nilikuwa nawauliza hizi pesa zinaambiwa 10,000, mbona nilisikia kuna 10,000 zinatokea, wengine wamepata, wengine hawajapata.
Huku bomoa bomoa ikiendelea, kumeibuka vuta ni kuvute, huku serikali ikidaiwa inafanya ubaguzi. Wanaharakati wa haki za binadamu wakidai kuwa ubaguzi wa wanaohamishwa kati ya walalahoi na walalahai.
Lakini angalia ng'ambo ile, ni zile magorofa ya mabwenyenye na wakubwa ambao pia zimejengwa kando ya mto, lakini hazijabomolewa sababu ni wakubwa wa serikali na wafanyabiashara mashuhuri.
Wanaharakati wanaona kuwa wasiojiweza kupewa muda wa kupumua katika bomoa bomoa.
Kwa hivyo sisi kama shirika la kutetea haki za binadamu Haki Afrika, pamoja na the Social Working Group, Social Justice Centers Working Group na mashirika wengine, pia tunataka tuende kotini ili haki ipatikane kwa hawa watu ambao wamedhulumiwa. Tunataka serikali itake responsibility.
Na kuna time nilikuwa natafuta shirika inaitwa Red Cross watusaidie hata kama ni tent ama madawa, at least tunaweza pata mahali tunaweza weka hawa watu wazee, wa mama na watoto, but hao walisema hawawezi tupea juu hawajakubalishwa na serikali.
Aidha, ubomoaji huo pia ukiendelea, Kumekuwa na shutuma ya ukosefu wa usawa na ubinadamu. Baadhi ya waathiriwa wamepoteza maisha. Maandamano ya kutetea haki yaliandaliwa, lakini wenye kudhibiti usalama hawakuwapa nafasi waandalizi na walioshiriki. Hii ni familia ya Silas Wambua, kijana mwenye umri wa miaka 25 aliyeuawa wakati wakiandamana. Inadaiwa Wambua alipigwa risasi ya kifuani.
Justice tu peke yake. Kuna kitu ingine mimi nahitaji kwa mtoto wangu. Kwa sioni venye mtu very innocent. Hata ukiuliza majirani hapa, hakuna mtu hakuwa anaongelesha watu. Yake ni kunyamaza na kukaa chini na mama yake.
Also tumepata kuna kesi za EJE. Watu wengi sana wameuliwa juu ya hii ubomoaji. Hizo trakta zinakuja, maybe kuna mtu mwenye unaenda kutoa vitu zako, unaangushiwa nyumba.
Hapa ndipo wengi wanapopaita nyumbani, hali ikiwa si hali. Kitendawili ya jinsi hali hii itakavyoendelea hakijateguliwa. Picha walionayo ni taifa la bomoa bomoa. Milia Kisinya, Runinga K24, kaunti ya Nairobi.